Hello guys, welcome to Chalo wa Kitale Show. And remember, this is the number one show in East and Central Africa. Kila wakati tuko hapa kwa podcast, yani tu kuhakikisha kwamba tunaweza kushare maoni ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Leo nitakuwa studioni, nitakuwa wako nahodha Moto Junior. Na upande mwingine pia nimeweza kutembea na wazazi, pia kuna walimu, kuna yani tu washauri wa eneo hili ambapo tutakuwa tukijadiliana yale mambo ambayo yamekuwa yakitukumba huku kama sisi wakazi wa Kenya pamoja na kaunti ya Trans Nzoia. Labda tu watajitambulisha kwa majina, tukianzia upande huu tuko na bodaboda ambaye ameweza kutembea hapa hivi, amekuja na mzazi, pia tuko na mwalimu hapa, kwa sababu tutakuwa tukizungumzia mambo ambayo yanahusiana na mambo shuleni, walimu, wanafunzi pamoja na wazazi, na pia jamii nzima. Labda tu mwanabodaboda uweze kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina ni Dogo Rish.
Pia mwalimu unaweza tu kujitambulisha.
Shukran sana, shukran sana. Kwa majina naitwa Abraham Wekesa, mimi ni mwalimu wa chekechea na Mirembe ECD.
Asante, asante sana mwalimu. Labda mzazi tu uweze kutueleza wewe unaitwa nani, unajishughulisha na nini na uko hapa kwa sababu gani?
Okay, mi naitwa Jennifer, mimi ni mzazi na pia ninafanya shughuli hapa na pale kuhakikisha kwamba maisha yanasonga mbele.
Asante, asante. Kwa hivyo mtazamaji, leo tutakuwa tukizungumzia kuna kitu ambayo imekuwa ikiendelea kwa mashule nyingi ambayo wengi wamekuwa wakinuna juu ya jambo hilo. Leo nimekuwa katika pitapita zangu nimeweza kushuhudia jambo moja na imeweza kunikera sana. Ni jambo ambalo linaumiza kweli. Nimekuwa katika pitapita zangu, nimeweza kupata mzazi amekuwa akikorofishana na mwalimu fulani. Inadaiwa kwamba mwalimu huyu ameweza kukwaruzana na mwanafunzi wa mzazi huyu. Mzazi ni mzazi ambaye anadai kwamba mtoto yake alikuwa, unajua sasa kama kawaida kuna kuanga na ile rules pale shuleni, ambapo unapatanga mara nyingi saa za asubuhi asubuhi kuna kuanga na baridi sana. Kwa hiyo unapatanga mashule zimeweza kuruhusu wanafunzi kuvalia sare zile ambazo si za shule ama sare za shule ambazo haziruhusiwi kuvaliwa siku nzima. Tukizungumzia sare tunazungumzia kama jamba ambayo zile sweta ambazo zinaitwa hoodie. Sijui kama mnajua hoodie. Zile jamba kwa shule nyingi ambayo hata mimi nilikuwa nikisoma wamekuwa wakikazia hizo sweta. Kwa mara mingi wamekuwa hawaruhusu wanafunzi kuvalia sweta hilo, labda tu wavae asubuhi wakiingia shuleni, kisha jua ikiwaka waweza kutoa. So kwa hiyo mzazi huyu anadai kwamba alikuwa amembaia mtoto wake jamba. Hiyo shule walikuwa wameruhusu mtoto wake aweze kuingia na jamba, lakini sasa walikuanga rules ya hiyo shule, masaa za assembly, yani asubuhi wakati ya assembly, kila mwanafunzi anafaa kuvua jamba hiyo ili kwanza ndio aweze kuingia assembly, alafu akirudi anaweza valia kwa darasa. Lakini ile jambo ambalo linasikitisha ni kwamba mtoto huyu kwa kuwa alikuwa anasikia baridi, alishindwa kuvumilia, aliweza kuenda na hiyo jamba kwa assembly na mwalimu akaweza kumnyang'anya. Ni jambo ambalo limekuwa la kusikitisha sana sana. Mtoto huyu kwanza, kumbuka ni mtoto wa yupo katika grade ya 7, yuko katika grade ya 7 kama sijakosea. So kwa hiyo mtoto huyu anadaiwa kwamba aliweza kunyang'anywa jambo hilo na mwalimu kwa sababu alikuwa amevalia wakati ya assembly. So sasa mwalimu ameweza kunyang'anya hiyo na mzazi hajawahi jua. Unajua mtoto amekuwa ni mtoto wa kitengo cha boarding. Sasa kwa hiyo mtoto ameteseka tu hii muda yote, ameteseka, ameteseka. Mzazi yako tu nyumbani ajui. Lakini sasa kuna mwalimu ambaye alikuwa anajaribu kufuatilia mtoto sana, akaona mtoto mbona anakunjana. Siku moja mwalimu mmoja akakuja, ambaye ni juzi juzi tu, akauliza mwanafunzi, shida ni gani, mbona hujavalia jamba? Mtoto akasema kwamba mwalimu alininyang'anya. Akamuuliza, mbona hukuja kuniambia? Sasa ndio huyu mwalimu akajaribu kufuatilia fuatilia, ikapatikana ya kwamba mwalimu aliweza kunyang'anya huyu mtoto hii jamba na akapeleka kwa ofisi. Ni imagine kwanza ni deputy. Deputy ananyang'anya mtoto jamba na alafu ya kuharibia anaenda wanaweka kwa staff room inatumika kama duster. Imagine jamba.
Mtoto anateseka baridi, mtoto anateseka, hana simu ya kupigia mzazi amwambie. Sasa mzazi akiwa nyumbani anajua mtoto yake anasoma vizuri, anajua mtoto yake ako sawa, lakini kumbe mtoto anateseka. Sasa ndio huyu mwalimu akajaribu kufuatilia akapata ya kwamba sweta ya mtoto inatumika vibaya. Mzazi alipopata hiyo ujumbe, mzazi ameweza kuleta shida sana, ameweza kuleta shida sana. Yaani mtoto yake anateseka aje? Na yeye si ati hana pesa, ako na pesa ndio yako. Mbona wanyang'anye mtoto sweta na iende nyumbani? Na je, yani ni jambo ambalo limesikitisha sana, nikasema leo lazima nishare na nyinyi ili kila mtu aweze kutoa maoni yake. Juu mimi personally imeweza kuniumiza sana. Nyinyi, wewe kama mzazi unasemaje hii neno ya watoto wananyang'anya sweta? Yani hata kama ni sheria ya shule, ni vizuri mwanafunzi kunyang'anya sweta na iende itumike kama duster. Wewe unaona aje hapo?
Mimi kama mzazi pia ni uchungu. Ni uchungu kabisa kwa sababu si wakati tumetoa watoto nyumbani kuwapeleka shule, tunahitaji kwamba walimu watusaidie kulea watoto.
Ndio.
Wakati mtoto ako shule ya bweni, inamaanisha mimi si mzazi wa huyu mtoto saa hiyo. Wewe mwalimu uko shule, that's why tunakuanga na boarding masters. Tuko na wanaitwanga aje housekeepers wa shule, matrons. Kama ni ladies, kama ni boys, tunakuwa na patron na tuko na matron. Mi wakati napeleka mtoto yangu boarding, nahakikisha kwamba huyu mtoto ameenda kwa mikono ya walimu. Na ndio shule ziko na sheria, sikatai. Lakini sasa wakati unachukua sweta ya mtoto, kitu ya kwanza unafaa kujua huyu mtoto ni mdogo. Mtoto anaenda grade 7, siku hizi watoto wanasoma haraka haraka. Utapata mtoto labda ako na 12 years, ako na 13 years, mtoto mdogo sana.
Kabisa.
Wakati unachukua sweta ya mtoto, wewe kama mwalimu unachukua sweta ya mtoto unapeleka kwa staff room. Haijakutosha, unaitoa kwa staff room, inaanza kupanguza meza, inaanza kupanguza viti. Keep in mind, huyu mtoto haendi nyumbani, huyu mtoto anaishi shule. Inamaanisha preps ziko za asubuhi, hujafikiria huyu mtoto akiamka atavaa nini. Wewe kama mzazi pia, wewe imagine, wewe ni mzazi, wewe ni mwalimu, wewe unaenda nyumbani kwako, watoto wako labda unawapanga asubuhi wakitoka kwa nyumba wakienda wapi? Shule. Mimi wangu nimeona akuja alelewe na wewe shule. Kitu ya kwanza, haunichungii mtoto venye nataka. Ndio shule iko na sheria. Mimi chenye ninasema, huyu mwalimu angechukua huyo mtoto amchape viboko. Mimi sina shida. Ukweli ni kwamba mtoto alivunja sheria ya kwenda na jumper wapi? Kwa gwaride. Lakini kama mwalimu ungechukua kiboko, uchape mtoto na umwambie siku ingine nikikupata na hii sweta nitaitupa kwa moto hata iungue. Of course, ukitishiwa hata wewe unaogopa, unaona? Lakini huwezi chukua sweta ya mtoto uende uweke kwa staff room ikuwe duster ya kupanguza viti, ya kupanguza floor, ya kupanguza meza. That was very wrong. Na mimi kama mzazi siwezi kubaliana na hiyo, na mimi ningekuwa mzazi wa huyo mtoto sasa hivi venye tunaongea hivi, huyo mwalimu angekuwa amechukuliwa sheria na KNUT.
Kabisa kabisa. Unajua ile kitu inaniumiza sana. Huyu mwalimu ambaye ameweza kunyang'anya mtoto sweta hiyo. Hata labda huyu mwalimu tuna si hata labda ni mzazi pia sehemu nyingine. Na kile wanasemanga kile ambacho unafanyia mtoto wako ndio kile unafanyia mtoto ya mwenzako ndio chenye utafanyiwa na mtu mwingine pale ingine. Hiyo ya kweli imeniumiza sana. Mwalimu, wewe kama mwalimu, wewe unaunga walimu wenzako kufanya kitu kama hiyo. Wewe unaonaje hii mambo?
Okay, asante sana, asante sana mwanahabari. Kama nilivyosikiza mzazi hapa hivi, mzazi mwenzangu amezungumza mzuri sana, nampongeza. Maanake swala hilo, swala la kama pale shuleni kumchukulia mwanafunzi ama hilo swala ni swala ambalo linasikitisha, lakini sasa hilo swala ni funzo, maanake huyu mtoto ambaye yuko grade ya 7, huyu mtoto amekuwa pale kuanzia grade ya kwanza, grade ya pili hadi grade ya 7. Pale shuleni tunakuwa na ile sheria. Kuna ile sheria ambaye kama mwanafunzi lazima afuate. Wewe kama mzazi, wakati ambapo umeshindwa kumlea mwanao, wakati ambapo umeshindwa kumweleza mwanawe akuwe na heshima, manake lazima uheshimu sheria za shule vile vile. Manake mtoto, mbona huyu mwalimu, ukitaka kujua kwamba mtoto alifanya makosa, mbona huyu mwalimu hakumnyang'anya wakati aliamka asubuhi? Mtoto anakuwa na ile kiburi, unapata mtoto anaanza kuwa na ile kiburi, unapata wakati ya assembly ama wakati ya parade ndio mtoto anakuja naye. Na pale kama shuleni siku zote kuna ile kitu inaitwa uniformity. Mostly shule mingi haswa wakati ya parade, hata hizi sote za shule haziruhusiwi. Unapata watoto wametoa wote, wamebaki na zile sheti za shule ili kukuwe na ile uniformity. Ndiposa Mimi nasema kwa wazazi, wazazi walee watoto, hiyo ni funzo. Mwalimu akufanya makosa, hiyo ni funzo. Ndio mtoto mwingine asiwahi kuja na hiyo sweta kwa parade, hiyo itakuwa ni funzo kwake sana.
Lakini mwalimu, si tunajua kwamba nyinyi pia kule shuleni ni kama wazazi, si nyinyi ndio mnafaa mtulelee watoto kule, na pia mngeweza kuuliza unadai, yani nauliza tu, huyu mwalimu angeweza kuuliza kwanza mtoto ajue ako na shida gani. Pengine mtoto alikuwa anagonjeka na mwalimu hakumuuliza, akajichukulia tu sheria. Wewe unasema aje?
Unaona, ndio mwalimu achukue afikie ile hatua ya kunyang'anya mtoto sweta, lazima akuwe amesoma. Kwani kama wewe mzazi, mbona ukuja pale shule wewe ukuje uelezee mwalimu kwamba mtoto wangu ako na pneumonia, mtoto wangu ako na nini, umenyamaza. Mtoto inamaanisha mtoto ako sawa, ni ile kiburi. Mbona hakunyang'anywa ile wiki nyingine? Mbona hakunyang'anywa ile wiki nyingine akanyang'anywa?
Ila
Ama huenda huyu mwanafunzi alikuwa anakuja na hiyo sweta kila wakati kila wakati. Sasa wazazi inafaa kuwe na mbinu ya kulea watoto. Asiyefunzwa na mamaye afunzwa na ulimwengu, na baadhi ya ulimwengu ni shule. Shule ndio maana unafika wakati unapata mzazi, oh mtoto wangu, oh mtoto wangu, mtoto wangu, sijui nini sijui nini, wakati ambapo mwalimu umefeli. Ndiposa nasema kwamba mtoto inafaa aadhibiwe vizuri pale shuleni, afuate njia, afuate sheria, baadaye akuja kuwa mtu mkubwa maishani.
ile inavyosemekana ni kwamba nyinyi walimu siku hizi hata hamsikizi wanafunzi, hamuwapi nafasi ya kujiweza kujieleza, nyinyi mnajichukulia tu sheria haraka haraka, ambaye inaleta shida. Na kumbuka kwamba pia wanafunzi wanaogopa, si wote wako na ujasiri ya kuzungumza na walimu yao.
Lakini pia niseme kitu kidogo. Inasemekana huyu mtoto alinyang'anya sweta siku ya ngapi? Siku ya pili akifungua shule.
Lakini
Inamaanisha hawa watoto wametoka nyumbani day 2. Hebu niambie day 2 ni darasa gani imeanza kusoma? Shule gani imeanza shule gani?
Lakini sasa mzazi sawa, sheria kitu ambayo inafaa tufahamu kabla uongee.
Utanipa nafasi kidogo.
Sheria ya shule iko pale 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 pale.
Mimi kama mzazi nimesema shule iko na sheria, na sisi kama wazazi wakati tunakaa na watoto wetu nyumbani, mnatupeanga newsletters.
Ndio.
Mtoto akifunga shule anakuja na newsletter, hii na hii takikani, hii inatakikana hii. Mimi maoni yangu ni sina shida na mtoto kunyang'anywa sweta. Unaona, mimi sina shida na mtoto kunyang'anya sweta. Shida yangu ni mtoto amefanya makosa, mbona usichukue kiboko kama mwalimu juu uko na right? Huu mtoto ako na sweta moja, mbona usichukue kiboko uchape huu mtoto? Ama uchukue simu unipigie uniambie mimi kama mzazi, mtoto wako so and so amefanya hii na hii na tumemchapa kama wali. Hiyo mimi haitanisumbua.
Kitu ambacho unafahamu.
Kitu inanisumbua ni kitu moja. Mwalimu, watoto wamefungua shule, watoto wameenda gwaride, mwalimu amechukua sweta ya mtoto, which is right, kama alikuwa amefanya makosa, ameenda na sweta ya mtoto staff room.
inafaa baridi kiisha mtoto arudishiwe hiyo sweta.
Hata kama ni viboko juu, lakini mtoto arudishiwe sweta.
Eh,
Kitu ingine ni kwamba wazazi, walimu pia saa zingine wanafikanga ile kiwango ya kuona, yani hasira ya mzazi analeta kwa mtoto.
hiyo makaa
Labda last time hali ilikuwa ngumu, kulipa school fees ikafanya nini, ikasumbua labda mtoto.
ni kweli.
Lakini kitu ambacho unafahamu mzazi, hii nimekusikia vizuri. Unasema kwamba kama mwalimu angemchapa huyu mtoto. Unafahamu kwamba sheria ya Kenya saizi hairuhusu mwalimu ngoja kwanza, sawa, ngoja kwanza.
Lakini kama ndio huwezi mchapa zile viboko zenye wakati yenye sisi tulikuwa
Sasa ni viboko gani unataka mchape?
Unajua sio lazima achapwe, kuna adhabu aina mbalimbali.
tunasoma, anaweza enda hata kufagia huko nje ama
Sasa hiyo ile adabu ambayo huyu mwalimu aliamua kufanyia huyu mtoto, aliona huyu mtoto amekuwa kiburi, akaamua adabu mzuri ya kufanyia huyu mtoto.
aya, ni sawa.
Ako na ile sweta nyingine ya shule, mtoto haja si ati amenyang'anywa completely, ile jumper tu ya juu ndiyo alikuja akanyang'anywa, ikuwe funzo.
Kwa nini uchukue jamba ya mtoto uende upanguzie meza?
Lakini mi hapo sioni, umeona nini?
Hiyo sasa ndio shida yangu. Kwa nini uchukue jampa ya mtoto uende upanguzie meza ama viti?
Ndio maana ndio ikuje ikuwe funzo kwa wale watoto wengine ambao wale watoto ambao wako shule pale ambao ni viburi, ndio ije iwe funzo kwao wakati ambapo watatembea pale wanaona, ah, hizi ni sweta ya nani inapanguziwa meza.
Ah, no, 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 hapo hapo hapana. Hapana. Mhm. Mhm.
Ndio ikifika wakati ya assembly ama wakati wa gwaride, au hao watoto hawatawahi fanya makosa kama mzazi
Lakini
Na sasa huyo mtoto atakuwa anakaa aje?
umefail,
Kama umeweka hiyo kwa staff hiyo sweta.
Shida si kuweka, shida ni imewekwa ama inatumika na inatumika vibaya.
Eh, iko na inatumika, huyo mtoto atakuwa anatumia nini? Sasa hivi ugonjwa iko,
Wewe mwalimu akutoe sweta waanze kupanguzia sweta yako hapo chini. That ka feeling you are feeling, hiyo ni feeling gani utakuwa unasikia?
ndio utawahi rudia hiyo makosa siku ingine.
sasa hivi ugonjwa
Hiyo
Na unajua mtoto
iko.
feeling inafanya utawahi rudia,
atazoea.
Unajua mwalimu,
utawahi rudia. Ndio huyu mtoto kwa society atakuja kuwa mtu wa maana sana, atakuja kuwa mtu wa heshima. Hii mambo ya wazazi, mnaanza kudekeza dekeza watoto, mnaanza kubembeleza
Si
anajua
bembeleza watoto, ni mbaya
kudekeza, si kudekeza.
wazazi wanakuanga right cause kila mzazi anajua mtoto yake vile ako.
sana.
Mtoto anaweza toka nyumbani anakuwa na ugonjwa fulani. Wewe umesema hapo atungaambie mwalimu.
Na
Kuna mwalimu anaweza ambiwa, lakini huyo mwalimu hata asiwezi.
Yani ako tu na kisirani
Anakuwa hata na kisirani huyo mtoto.
Wewe
Pengine mzazi kuna siku ambaye kuja wakagombana kwa ofisi nini nini, na akabebe grudge akaweka kwa mtoto.
na akabeba hiyo grudge akaweka kwa mtoto.
ujue nikijaribu nikiquote maneno ya mwanahabari ambaye amekuwa akieleza, anasema kwamba mwalimu mzazi alitembea siku moja shule akagundua mtoto wake hana sweta.
Umeona?
Inamaanisha huyu mtoto angekuwa na matatizo, huyu mzazi angekuwa anafuatilia. Wewe kama mzazi, ni hatua gani umechukua kuhakikisha mtoto wako ako salama shuleni?
Mimi shida yangu kama mzazi,
Mzazi labda alikuja wakati ya juu akapata tu mtoto ako sawa.
shida yangu kama mzazi, sina shida ukichukua sweta ya mtoto. Mimi sina shida mtoto akifanya makosa apewe adhabu yenye inastahili na hiyo makosa. Mbona uchukue sweta ya mtoto na uende upanguzie meza? Hiyo sasa nikikuja niseme shule ininunulie sweta ni makosa, kwa sababu juu mlitaka duster mumempe.
Mwalimu ni kizuri. Mwalimu
How can you punish mtoto wa miaka 10 for the whole month bila sweta?
Kwanza hiyo sweta bwana inakuanga ni 3,000
Huyu mtoto anapanishiwa namna hii.
Imagine.
Unaona mtoto akishapanishiwa, wakati ambapo atapigwa na baridi pale, wakati atakuwa anasoma, itakuwa ina ring kwa mind yake kwamba yeye kama mtoto lazima akuwe na heshima.
But
Unaona?
na akikuwa mgonjwa
inamaanisha pia
fahamu ya kwamba huyu mtoto ni mtoto mdogo ambaye sasa mtoto mdogo unataka tumpunish ya kwamba ati
mdogo.
the whole month.
akae akijua kwamba.
Tabia ni ngozi, tabia ni ngozi. Nyinyi kama wazazi mmefail kulea watoto vizuri, tabia ni ngozi.
No, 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 no.
Kwa mtoto wa miaka 12 ama 10, huwezi niambie ni kiburi.
Hiyo si kulea mtoto. The whole month surely sweta ya mtoto inapanguza meza.
Mtoto ameanza shule since grade 1, amekuja mpaka grade 8, anafahamu vizuri, na si yeye peke yake, watoto wengi sana huwa wananyang'anya sweta na
Naweza sema kitu, mimi nakumbuka ijawahi nitoka kwa akili. Nikiwa kidato cha tatu, nilienda gwaride na viatu za kamba. Shule yetu tulikuwa tunavaa zile viatu za yani unaweka tu mguu, si za kufunga na kamba, but ni tafisi. Niko na tafisi lakini iko na kamba. Nilichukuliwa viatu nikakanyaga chini.
Si ati anaelewa, hakuwa anaelewa, alikuwa
wakanyaga chini.
Nilikuwa najua viatu zangu zimefunguka mbele.
anaelewa.
Obvious siwezi vaa kiatu imefunguka. Niko na hii nikavaa. Wakati walinyang'anya viatu, immediately gwaride iliisha. Announcement ya mwisho ilikuwa, "Sharon, ensure you see me in the office." Si ndio?
Yes.
Nikaenda kwa ofisi. Mwalimu akaniuliza, "I'm in form ngapi?" Niko na akili, niko na miaka yenye inatosha kukua mtu mkubwa, lakini nilivaa nini? Viatu. Inamaanisha nilikuwa na sababu. Nikaenda nikaambia mwalimu nilivaa viatu kwa sababu viatu yangu imefunguka na singe kanyaga chini nikikuja. Nilipigwa viboko ngapi? Saba. Saba. Na ujue ni mwanaume anakupiga, hiyo hakuna ati waliita mzazi ama nini.
Na wewe kabla uvae viatu, mbona kuchukua hatua kuenda pale uende ukampate mwalimu, ambie mwalimu, viatu yangu imefanya hii na hii, naomba nipewe nivae hii viatu ambayo iko
Hiyo ilikuwa
Nilivaa usiku kiviatu nikienda preps nikajigonga.
na kamba.
Usiku kiatu imefunguka. Asubuhi nitavaa kiatu imefunguka hivi nikaenda. Lakini wakati nilienda kwa ofisi, I want you to get my point.
Ukiwa pale yes.
Wakati nilienda kwa ofisi nikapigwa viboko ngapi? Saba. Na nikaitiwa fundi wa viatu na nikaambiwa ile siku tutakupata na hizi viatu za kamba, you go home with your books, with your everything home. Hebu niambie kama huyu mtoto angeitwa apigwe viboko na apewe sweta na waambie ile siku utabeba vitu yako uende wapi? Unahama shule.
nyumbani.
Niambie kama mtoto angerudia makosa.
Huyu mtoto angerudia kitu ya kwanza.
Huenda labda kitu kama labda imewahi fanyika, sababu nyinyi wazazi mna fail kulea watoto vizuri. Umedekeza mtoto, huyu mtoto anaweza akapigwa, anapigwa bado anakuwa na kiburi, anapigwa bado anakuja naye, anapigwa bado anakuja naye.
Lakini pia unajua walimu ndio wanauza shule. Sasa wakati walimu mnaanza kufanyia hivi watu, uko sure mimi nitaambia jirani yangu alete mtoto kwa shule yenu kweli?
Nalete mtoto kwa hiyo shule. Ama jirani asikie vile hiyo shule inafanya watoto.
Hawezi leta. Eh, hawezi.
Pili, wacha nikuulize mwalimu, kwa mfano kama huyu mtoto angeweza kushikwa na maradhi augue hata kibahati mbaya akufe, ungeweza kuweza kueleza mashtaka ya kwamba ati huyu mtoto tulikuwa tunataka apate funzo, mtoto mdogo,
Na remember si mara ya kwanza.
Mtoto atakufa aje ilali ako na sweta,
ungeweza
Na remember si mara ya kwanza ama mara ya pili tukisikia kwa TV, wengine tukisikia redio, wengine tukiona TV.
na ilali mtoto ako na sweta ya shule rasmi?
Mtoto amepelekwa hospitali amekufa, wanaita mzazi, anapata mtoto amekufa, wanaanza kuwautafuta, mtoe ripoti statement, mnatoroka mnaenda.
Hawaambii. Niweze ambia mtoto ati. Hasa umeona huyo mtoto angepatikana amekufa, wangeita tu mzazi ati mtoto wako amekufa.
Na shai mtoto amepata hasara. Na hizo ndio vitu unajua, hizo ndio vitu
Huwezi mwambia ati alikuwa ameanza kuwa mgonjwa.
Kuna
zinaleta depression kwa watoto. Mtoto anajikunja like, ah, sitaki hata kwenda darasa kwa sababu huyu mwalimu alinyang'anya sweta, anaweza nipata anifanye nini?
Huyu mtoto we imagine kuanzia tarehe 8 mpaka mzazi ndiye anajua tarehe 2 mwezi
Hey. Mpa.
ni wewe kama mzazi, ni hatua gani unachukua kuhakikisha kwamba, ngoja kwanza, wewe kama mzazi ni hatua gani unahakikisha kwamba Kule shuleni mtoto wangu yuko salama.
wa 10. Mimi nakuja kukuchapa makofi.
Wewe unakaa tu mwezi mmoja imeisha. Unajua walimu wote si sawa, kila mtu ako kivyake. Wewe kama mzazi, makosa ni yako. Ni hatua gani umechukua?
Mwanahabari ametuambia,
Mtoto mwezi mmoja imeisha, miezi 2 imeisha, miezi 3 hana sweta. Wewe upigangi simu shule?
mwanahabari ametuambia hivi, mtoto ni boarding, mtoto ana obvious ana simu, na kila shule iko na sheria ya simu. Mimi mahali nilisoma ilikuwa every Friday mnapanga laini ya kupigia wapi? From Friday mpaka ile Friday. Kitu ilifanya mzazi akajua ni class teacher. Class teacher ameingia darasa, ameona mtoto ana sweta. Nini mbaya?
Alafu acha nikwambie.
Anapigia mzazi, mzazi, mtoto hakukuja na sweta, hapana.
Unajua
Ndio akafanya follow up, akapata sweta ya mtoto na ni deputy head teacher wa shule.
Kila shule,
Very wrong.
na unajua kuna mtoto hizo.
kila shule, kila shule sawa, kila shule kunakuwa na ile kitu inaitwa visiting kila Jumapili.
Very wrong.
Wewe unakuja una visit, wewe unakuja una visit mtoto wako.
Kila shule iko na sheria yake. Kuna zile shule hazina visiting. Si ni ukweli? Kuna shule mtoto akienda Januari hadi April vile atakuja kuchukuliwa na mzazi.
Ukweli ukweli. Ndio akutane na mzazi.
Kuna shule haina visiting. So kila shule iko na house style yake.
Kuna mtoto
Kuna shule wana visit kila wiki ya kwanza, wiki ya mwisho. Kuna wengine kila Jumapili, kuna wengine hakuna visiting. Sasa hiyo haiwezi kuwa excuse ati nilikuja nikaona mtoto hana sweta
na kuna mtoto anaweza, umeona kuna mtoto anaweza pewa hiyo simu aongee na mzazi yake, lakini hataongea kwa sababu mwalimu umemkali huko tu hapo.
ama mzazi ni mkali.
Hataongea kitu yenye itamuua.
Kama mzazi ni mkali, sasa si nyinyi wazazi. Ndio maana nimekuwa najaribu kuambia hii maisha, unaona hii maisha kwa aso kwa wale watazamaji ambao mnatazama hivi sasa.
That's why nakwambia
Kwa hii maisha, wewe kama mzazi pale shuleni walimu wako tu pale. Mwalimu ako hapo kukaa na mtoto wako, lakini wewe inafaa uhakikishe mtoto akuwe na ile maslahi, mtoto unamfuatilia.
Lakini kuna walimu ni roho mbaya.
Usiende utupe mtoto wako kule shuleni, ndio mtoto ameingia tu itamu mpaka mwisho.
ndio mzazi ni make decision, ndio mzazi ni make decision ya mtoto kwenda boarding.
Unajua mtoto anakula nini, mtoto anakaa vipi?
Inamaanisha niko busy, niko na kazi ya kufanya mingi, na pia still nataka mtoto wangu bado achungwe.
Ako busy.
That's why naamua mtoto wangu asikuwa anatembea kwa barabara akifanya nini, akikuja, wacha nimpeleke shule kwa mwalimu fulani, shule fulani watafanya nini, watanichungia mtoto.
Na kirudi lazima wachunge mtoto.
Ukweli ni kwamba labda mimi nyumbani ni mkali kwa huyo mtoto, si ndio? Sasa mimi natarajia huyu mtoto akikuja shule, nyinyi kama walimu nipe feedback, mniambie huyu mtoto, lakini sasa umechukua sweta ya mtoto yangu haujaniambia, nitapataje feedback niseme huyu mtoto ako na kiburi ama mtoto you see, kuna vitu zingine they are very, yani kuna vitu zingine walimu pia mnatukosea kama wazazi.
Hivi na hivi, hivi na hivi. Hata huyu mwalimu mwenye alichukua sweta ni gani?
Na huyo mwalimu, ningekuwa mimi kama mzazi, mimi inasemekana hiyo sweta umesema ililetwa nyumbani osho.
Huyo hata hana akili.
Kama ni mimi hiyo sweta siwezi osha na ninataka sweta ubaki na hii duster ulikuwa unataka.
Mpya.
Ni swala tu ambalo basi mnazungumzia, lakini kiufupi walimu pia wako right pale shuleni. Mwalimu anajua ni mbinu zipi anatumia ili kuhakikisha mtoto kiburi ama mtoto mwenye kiburi pale shuleni, hiyo kiburi ishe. Kuna mbinu. Kama serikali ilikataa mtoto kupigwa viboko, kwa nini mimi mwalimu nijikaze kupiga mtoto wako alafu baadaye nikuje nifungwe?
Haikukuwa
Na si upige simu.
Sasa unaona huyu mtoto nimejikaza na yeye, nimeeleza mtoto haswa kama huyu mwalimu alifanya.
ati wapigwe kukufa.
Umeeleza mtoto, mtoto anajua tu vizuri. Yaani wewe ukisimama hapa kabisa, hata wewe mtoto uangalie paredi ya watu 1000 hawana hiyo sweta, wewe tu na kichwa yako. Kama wewe ni mgonjwa,
Huyo labda huyo mtoto mwalimu, labda huyo mtoto alikuwa na sababu, labda yeye asubuhi alikuwa na baridi mingi.
mbona hakwenda kusema?
Hasa hapo hivyo hiyo kwenda kusema hiyo naye iko na nini? Because mwalimu huo mtoto ako na soma.
Kwani yeye ndiye alikuwa anasikia baridi peke yake na wanafunzi ni wengi hapo?
Kuna mtu hata wewe nao unaamkanga siku fulani mwili yako sipo. Kuna siku unaweza amka mwili yako sipo.
Mwalimu, hii mambo ya kusema mtoto ako na kiburi, wazazi wachunge watoto, mi naona ni kama hii kitu ni two way traffic. Wakati mi niko nyumbani, ukweli ni kwamba mtoto akifunga shule alikuja nyumbani, si ndio? Na amerudi shule akiwa salama, inamaanisha nimechunga huyu mtoto vizuri. Wakati mtoto anarudi shule, mi natarajia kama ungekuwa wewe umechukua hiyo sweta na mi ni mwalimu, kitu ya kwanza ningefanya, juu umesema ndio serikali ilikataza watu wapigwe, pigia mzazi simu, ambia mtoto wako fulani leo tumekuwa parade, lakini mtoto amekuja kwa parade na nini na jumper, na sheria ya shule inasema huu mtoto hakuna mtoto anaruhusiwa kufanya nini, kukuja na jumper. Mimi kama mzazi nitakwambia I'm coming, mi mwenyewe nakuja. Huwezi chukua sweta ya mtoto wangu na uende upanguzie meza, that is wrong. Na huyo mwalimu aitiwe nat.
Kwa sababu utapata wanapiga kelele kwa barabara hapa ati oh, tujalipwa, mnagoma,
Mtu anagoma kitu yenye
Nyinyi pia kama wazazi, sawa?
mnataka mlipwe ya kuenda shule kuchukua sweta za watoto mkipanguzia meza. Waitiwe nat.
Sawa, mzazi.
Nyinyi pia kama wazazi, kuna wale wazazi ambao unapata mzazi pale shuleni, mwalimu amekupigia simu, anakueleza hii na hii, unasema, ah, mimi niko busy, sijui nini, mwalimu fanya venye utafanya. Wakati mwalimu anafanya ndio mnakuja mnapiga kelele, oh, walimu sijui nini na nini. Mwalimu ako right.
Nisaidie kunitafutia nat.
Before mwalimu afanye anything, before mwalimu afanye anything, lazima mwalimu pia tuko na wazazi, walimu pia tuko na watoto wetu pale nyumbani, lazima tujitume.
Ila mwalimu safi sana sana. Ila mwalimu, tukimalizia, ningependa tu kushauri ya kwamba nyinyi kama walimu ni vizuri wakati mwingine kusikiza watoto na kuwapea muda na kuwajaribu kuwarekebisha kupitia ujuzi yenu ya kimasomo.
Kwa haki.
Msikuwe mkifanya hivyo. Unajua mkikulia wakali watoto wengine kama huyo tu mwenye walimnyang'anya sweta na kumpunish, inafanya hata watoto wengine wanaogopa, hata ukiwafunza hawezi shika kitu kwa darasa ambaye si vizuri, itarudisha chini
Like ni hao walimu watoto wanaterezanga.
hiyo si vizuri.
Watoto huteleza, makosa inafanyika.
Na wanakuwekea majina.
Ni mara ngapi mwalimu hata umeona TV? Wanatafuta mwalimu kabisa. Kulikuwa na story ya mtoto alitoka kwa second floor, akaanguka chini na wakakuja wakafuata CCTV. Huyo mtoto hakutoka kwa floor. Huyo mtoto shule ilikataa kabisa ku open up kusema what was the cause ya huyo mtoto. Sasa unajua vitu kama hizo pia zinaleta nini? Sasa unaweza chukua sweta ya mtoto, kumbe mtoto hiyo ndio ile siku yake ya kuteguka. Alafu ikwe mwalimu alimnyang'anya sweta. Muende hospitali wanapima postmortem ati kifua.
Obviously hata walimu wataekea mtoto kitu yenye hata hakuna.
Okay.
Namwambia
Sasa it's wrong.
Naona hapa studioni tutapishana mpaka kesho. Wacha tu tuachie watazamaji waweze kutoa solution ya hii kesi. Yani tu nikimalizia tu, itakuwa tena mnajieleza jina, alafu tutakuwa tukifunga kipindi hiki kwa sababu hatuwezi pata suluhisho sahihi, labda tu watazamaji wetu waweze kutupatia suluhisho pale kwenye comment section. Nimekuwa nahodha wako studioni Moto Junior, pia nimeweza kuandamana na mzazi hapa.
Mi naitwa Jennifer, asante sana kwa kutupea masikio na tunatarajia kwamba nyinyi pia mtatupea maoni yenyu ni gani kuhusiana walimu na wazazi na watoto shuleni.
Karibu, karibu.
Asante sana. Pia mimi naitwa Mwalimu na Mrembe. Imekuwa vile vile tukiweza kuelezea haya masuala ya maisha kama wazazi.
Asante mwalimu.
Dogorish.
Asante, asante. Huyo ni bodaboda. Wanasemanga bodaboda na kema mboga wanaendanga pamoja kabisa.
Kabisa.
Mtazamaji, weza tu kuweka tu hapo comments, alafu tutakuwa tukifuatilia na tutajua suluhisho itakuwa ni gani. Shukran, endelea kusubscribe ndani ya channel ya Kitale TV. Bye bye.